Matumaini yetu ni haujambo kabisa msikilizaji wa Standard Radio popote pale ulipo kupitia 90.9 Tabora na 90.1 Singida. Huhali gani? Hujambo na karibu katika kipindi cha Kilimo na Jamii, kipindi ambacho kinakupa
Kinakupa uelewa, ufahamu juu ya kilimo bora cha ekolojia ambacho hakitumii madawa. Ni kilimo ambacho ukikilima basi masuala yako ya kiafya yanakuwa safi kwa matumizi ya mazao yanatokana na kilimo cha ekolojia.
Yes, na ni kilimo ambacho kinatumia viuatilifu vya kiasili na ni mfululizo ambao tumeanza wiki hii, tutaendelea nao mpaka pale tutakapokuwa tunaona sasa mkulima anaendelea kuelewa. Na nikwambie tu karibu sana usikilize wiki hii tukiwa tunaanza moja, tunaanza upya. Yes, tumepata nafasi ya kuweza kufika katika kijiji cha Kinku katika kata ya Mungaa, halmashauri ya wilaya ya Ikungi mkoani Singida, katika kikundi cha Baraka, mwenyeji wetu akiwa Thomas Amas, mkulima mbunifu pale, ambapo walikuwepo pale kwa ajili ya kutufikisha, na lengo kuu hasa lilikuwa ni
Lengo kuu ni kujua ufahamu wao juu ya afya ya udongo. Tunakuwa tunalima lakini je, tunapolima kuna afya ya udongo? Sasa tulitaka kufahamu kwamba hii afya ya udongo ni nini.
Afya ya udongo ninavyoelewa mimi ni yani ni ile ardhi ambayo haina mbolea vizuri.
Kuna upo udongo ambaye unajitosheleza wenyewe, unakuta ule udongo kama ule mwekundu, mwingine umechanganyikana kana na ule mweusi.
Kwa uelewa wangu ni kwamba afya, udongo wenye afya ni kwamba ni udongo ambao umetengenezwa kitaalamu.
Haya, umesikia Nyongo hapo uelewa wao ambao wameweza kuelezea kuhusiana na afya ya udongo, si ndio?
Naam. Afya ya udongo. Kabisa.
Sasa tukataka tuende kwa mapana zaidi kuweza kufahamu, lakini kabla ya hapo tulipofika Nyongo tulipokelewa bwana kwa shangwe na bashasha. Kwa shangwe na bashasha tuliweza kupokelewa. Sasa shangwe hilo na bashasha lake la kupokelewa lilikuwa kama hivi ifuatavyo. Tulipofika vijana wa Esther Mwangabula ilikuwa hivi.
Waja kono ngamo izumbe izumbe ameoro wafuma kureino waja waya hehe kakomo singie waja hewaya hehe kakomo singie Yaunga waja kono ngamo izumbe izumbe ameoro wafuma kureino waja waya hehe kakomo singie waja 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 hewaya hehe kakomo singie wagwete abantu agilimo waya hehe kakomo kulimela gilanga waya hehe kakomo kulimena wegasi waya hehe kakomo mutareke maharagenye waya hehe kakomo singie Yaungo waja ukinku ngamo izumbe izumbe ameoro wakuma kureino waja iwaya hehe kakomo singie gasi iwaya hehe kakomo singie anyakinku onge kono izumbe.
Haya, mama nyimbo ina maana gani?
Hii nyimbo ina maana mgeni akija tumpe kiti, tumpokee kwa sababu ametoka mbali, apumzike kwenye kiti.
Asanteni sana.
Ametuletea mambo ya kilimo, ekolojia.
Haya, hivyo ndo ambavyo tumefika na kuwapelekea kilimo Unaweza ukarudia hiyo nyimbo?
Ekolojia.
Nikupe na zawadi?
Hapana. Nimesikia mwanzo kwanza iko hicho haja.
Nyaungo haja. Haya bwana, hao ni wanakundi wa Baraka kutoka pale Kinku. Sasa moja kwa moja tukasikiliza majadiliano ambayo aliweza kufanya na kilaka chetu Amini Amali Nyongo na wakulima hawa kundi cha Baraka wanaelewa nini kuhusiana na afya Ya udongo. Twende tukawasikilize uelewa wao ni upi.
Msikilizaji wa Standard Radio, moja kwa moja hapa tunapozungumza tupo kijiji cha Kinku na ndugu yangu Charles Kikoricho, lakini moja kwa moja mimi nizungumze na ndugu zangu hao kutoka katika kikundi cha Baraka. Ndugu yangu naitwa nani? Karibu.
Kwa majina naitwa Thomas Yamasi, ni mwanakikundi wa kikundi cha Baraka.
Thomas Yamasi. Mama anaitwa nani?
Mimi naitwa Christina Ramadhani, ni mwanakikundi wa kikundi cha Baraka.
Kwa majina yangu naitwa Maria Daniel Amasi, mwanakikundi wa kikundi cha Baraka.
Kwa jina naitwa Adela Matiasi, ni mwanakikundi wa kikundi cha Baraka.
Haya bwana, wamependeza kweli kweli kikundi cha Baraka. Thomas, tunapozungumzia afya ya udongo tunamaanisha nini?
Kwa kweli mimi binafsi tunavyozungumzia juu ya afya ya udongo, ninazungumzia ni kwamba ni ule udongo ambaye uko vizuri kwenye mazao yetu, ni udongo ambaye haujaharibiwa na jambo lolote. Kwa mfano kama kuweka kemikali za mbolea za viwandani, ni ambapo shamba na ni mbolea ni ardhi ya udongo mzuri ni ile ambayo umetumia mbolea mboji au mbolea ya samadi kama ninavyozungumza mimi.
Sawa, yeye ndio ambapo ameelewa. Mama, unapoambiwa afya ya udongo unaelewa nini? Unavyoelewa wewe?
Kwa uelewa wangu ninapoambiwa afya ya udongo ni ule udongo ambao haujawekwa ile tuseme mbolea za dukani. Ni afya ya udongo ambayo ni ardhi ambayo yenyewe udongo wake unajitegemea wenyewe kama wenyewe, au umerutubishwa na mbolea ya samadi au uweke ile mboji, mbolea ya mboji.
Sawa, hivi mama, sasa huo baada ya wenzako kuzungumza hapo, hiyo afya ya udongo, udongo wenye afya huchangia nini kwenye kilimo?
Afya ya udongo ni kuchangia kwenye mazao, mazao kuboreka, yanakuwa na mazao mazuri.
Yanaborekaje?
Yanakuwa na afya nzuri, ukivuna unapata mazao mengi.
Ala. Kumbe unapata mazao mengi. Mamangu hapa ananiangalia. Uko vizuri mama?
Niko vizuri.
Ala. Afya ya udongo ni nini na wewe tuambie?
Afya ya udongo ni kwamba ni ule udongo ambaye umejitegemea wenyewe, maana una rutuba wenyewe, au mara nyingine unawekewa mbolea samadi alafu unakuwa na rutuba, ndio unakuwa yani unakuwa na rutuba.
Sawa. Sasa mzee Thomas, unajua kuna wakati nakuitaga Kinku, nilikuwa nazungumza na ndugu yangu pale. Lakini Kinku si ndio title la huku, ndio eneo lenyewe. Sawa. Kwenye hii afya ya udongo unautambuaje udongo ambaye huu sasa ni mzuri?
Asante. Kwa kawaida kuna tambuzi mbili, na niseme kuna tambuzi za kawaida kwa mkulima kawaida anaweza akaangalia kwamba hapa hii shamba halina afya kwa sababu ukilima mazao hayatoki. Hilo inaashiria kwamba ni halina afya. Na kama shamba lina afya utaangalia kwamba mazao yake yametoka vizuri, unajua hapa shamba limejitosheleza. Jambo la pili ni ili kutambua kwamba shamba lina afya au halina afya, tuna vipimo ambavyo serikali imetuwekea kupima afya ya udongo wetu. Asante. Na ni mara nyingi sana tumeona kwamba hata wanavijiji sasa hivi wanaelimika na wengi wameanza kupima afya za udongo wao kwenye mashamba yao.
Sawa, tupo kwenye ndani hii mada ya afya ya udongo. Hivi huku Kinku kuna sehemu unaweza kuona kabisa hapa kuna afya ya udongo mama?
Unaweza kuona afya ya udongo kwa sababu udongo kuna sehemu zipo ambaye yani ni kichanga kabisa, udongo wa kichanga. Kwa hiyo naona huo hauna afya, hata kama ukiweka mazao ni kwamba mazao hayatoki. Lakini udongo ambao una afya ni ule ambaye yani umejitosheleza wenyewe, maana una udongo wake, ukiweka mazao, mazao yanaendelea vizuri.
Sawa. Mama, umeshawahi kulima? Baada ya kulima umeona mazao hayajaenda vizuri na umegundua kwamba hii ni kutokana na udongo wangu haukuwa na afya nzuri?
Yani kuna sehemu unalima mazao hayatoki vizuri kwa sababu ardhi haina rutuba. Lakini unatumia mbolea ya wanyama au ya mboji, shamba linakuwa vizuri.
Mama, wewe sasa ndo unamalizia, hebu tuambie kwamba unawaambia nini watu kuweza kutunza afya ya udongo? Naona unafurahi kweli kweli. Tuambie una neno gani la kuambia hao ambao wakulima wenzetu wanatusikiliza sasa hivi?
Neno la kuambia wakulima wenzangu ni kwamba tupende kuboresha ardhi yetu kwa kuweka hata matandazo. Tusipende kuchungisha mashamba yetu, mashamba yanakuwa hayana rutuba.
Kwa hiyo hata wanyama tusiruhusu wakanyage kanyage mashamba.
Ala. Sawa, hata wanyama wasikanyage mashamba, ndivyo ambavyo majadiliano yalivyoenda namna hiyo. Kwako Charles Kikoricho, twende kazi.
Haya, shukrani sana Kilaka Chetu. Hivyo ndo ambavyo Amini Nyongo amehakikisha kwamba tumefanya kwa uzuri kabisa majadiliano hayo na wanakikundi cha Baraka pale kiongozwa na ndugu yetu Thomas, mkulima mbunifu huyu ambaye anafanya shughuli hizi kwa takriban kwa muda mrefu sasa, na amekuwa mnufaika mkubwa sana katika kilimo cha ekolojia na kupata mafunzo mbalimbali. Tuko naye hapa.
Naam, tuko naye na sasa ndio yeye anafuata akituelezea historia yake, lakini historia yake inaangalia zaidi katika mada yetu ya siku ya leo juu ya afya ya udongo. Je, yeye historia yake ikoje? Thomas huyu hapa.
Mimi kwa majina naitwa Thomas Yamasi, ni mzaliwa wa kijiji cha Kinku, pia ni mwanakikundi wa kikundi cha Baraka. Mimi ni mkulima na mfugaji. Kwa kweli mimi nimeanza kilimo nikiwa na umri mdogo kwa sababu familia kwa ujumla ni wakulima. Nimejifunza kilimo kutoka kwa wazazi wetu. Lakini kilimo chetu ambacho tulikuwa tunakitumia zamani ni kilimo ambacho kwa kweli tuseme mara nyingi kilikuwa ni kilimo ambacho kilitupendezea kwa sababu walikuwa wanatumia mbolea za ng'ombe, japo walikuwa watu hawawezi kutumia mbolea za mboji. Kwa hiyo niliendelea kujifunza hivyo, lakini baadaye sasa nilivyoanza kuanza maisha yangu na familia yangu, kwa kweli nimejifunza mambo mengi juu ya kilimo. Kwanza
Sawa, umejifunza mengi ya kilimo. Tunapozungumzia afya ya udongo sasa kwenye kilimo, sababu umekuwa mkulima mzoefu kujifunza kutoka kwa wazazi. Afya ya udongo unaelewaje mtu akizungumzia afya ya udongo?
mimi ninavyoelewa kwamba afya ya udongo ni udongo ule ambao wenye rutuba, ni udongo ule ambao umekidhi haja ya mkulima, ni udongo ule ambao umetengenezwa na mkulima mwenyewe, kwa sababu ardhi ya sasa hivi, udongo wa sasa hivi tuseme ile mara nyingi umekuwa kama haukidhi mahitaji, tuseme ni ardhi ambayo imekufa. Hasa kutegemea na kilimo sasa hivi unatakiwa uwe na shamba ambalo limetengenezwa kitaalamu kwa kutumia mifugo, mbolea ya mifugo, kutengeneza mbolea mboji, kulima kilimo ambacho sasa kinakidhi, kinaendana na hali ya hewa.
Na je, huwa labda mnawafuata wataalamu wa kilimo kwa ajili ya kupima mashamba yenu kufahamu udongo wenu wa aina gani?
Asante. Semina zinatolewa kweli na afisa wetu wa kilimo, dada yetu Recho, tuko naye karibu, na kweli wanakijiji wa Kinku wapo wengi ambao wamepimiwa sasa mashamba yao kutegemea na kujua kwamba afya ya udongo wao ukoje. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri kwa kweli.
Aha, labda baada ya kushirikiana na maafisa kilimo, ni zipi faida sasa ambazo mmekuja kuzifahamu mara baada ya kuweza kufahamu aina ya udongo ambao mnafanyia shughuli za kilimo?
Asante. Kwa kweli kabla hatujapimiwa mashamba yetu, mimi nitoe mfano kwenye shamba langu. Nilikuwa napambana nalo tu hivyo hivyo kwa kulima na bila kujua kwamba shamba langu lina ukosefu wa mbolea kiasi gani. Lakini baada ya kupimiwa sasa tumeona kwamba shamba langu linahitaji niweke nini. Kwa mfano kama shamba langu baada ya kupimwa nikaonekana kwamba lina ukosefu wa mbolea, kwa hiyo natakiwa niweke mbolea ya ng'ombe ndipo sasa niweze kupata mazao mengi.
Haya, msikilizaji, tukwambie tu kwamba sasa ni ule ni wakati mzuri sasa kwenda kusikiliza watu wetu katika Paza Sauti. Paza Sauti ni mfumo ambao unakupa wewe msikilizaji namba ambayo unaisikia ama ambao tunakutajia hapa katika vipindi vyetu mbalimbali Standard Radio. Una beep namba hiyo, ambayo namba hiyo tutakuja kutajia mwishoni mwa kipindi, ambapo ukibipu basi unapigiwa moja kwa moja. Kimsingi wewe fata maelekezo. Utaulizwa ni nani, uko wapi, sisi tushakulipia pesa yako, kwa hiyo tutakutajia namba baadaye. Lakini kwa sasa hivi tuende tukawasikilize wenzetu ambao walipata nafasi ya kuweza kushiriki katika mfumo wetu wa Paza Sauti. Wana nini cha kusema? Maoni yao ni yapi kuhusiana na mada yetu ambayo tulikuwa tunaizungumza katika wiki hii hapa leo.
Pima afya udongo ikawa ni mbaya, ni ngumu, unakuta ikipanda mazao yanakuwa hayakui vizuri, na nijaribu kuna sehemu zingine zinakokotwa.
Mimi naitwa Saidi Sunta, napatikana maeneo ya Kipampa. Mimi niliwahi kupima udongo. Kwa kweli kuna vidudu siku hizi vinayosumbua ni wengi kweli, ila tu Huwa natumia mbolea aina ya mboje, ambayo mbolea hiyo basi ni kwa ajili ya kupandia mimea na mimea inakuwa inastawi vizuri. Ningewashauri tu wananchi basi waweze kutumia kupima udongo ili waweze kupanda mbegu ambaye zinaendana na udongo.
Kwa majina anaitwa Frank Shabani. Frank Shabani, niko maeneo ya Singida Sepuka Mnarani ndiko nakowakilisha. Mimi changamoto ambayo ilinikuta katika upimaji wa udongo, tulipeleka udongo wetu katika upande wa bwana shamba na bwana shamba hakuweza kutuletea majibu mpaka hivi sasa, na tuliwahi kulima, ina maana hatujapata majawabu kamili kwamba udongo wetu ulifanyiwa uchunguzi wa kutosha. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, ina maana hatukupata ujumbe aina yoyote kupitia kwa bwana shamba. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kutupa ushirikiano ndani ya bwana shamba na wananchi, ili angalau tuweze kufanikiwa majambo yetu ambayo tunahitaji kupata. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Isa Hassani Mdachi, ni mkulima katika kijiji cha Unyagupi, kata ya Mungaa, wilaya ya Ikungi. Maana ya afya ya udongo ni kwamba ni udongo wenye virutubisho ambavyo vinasaidia ukuaji wa mmea, na vile vile udongo, afya ya udongo ni ule udongo wenye rutuba ambao una uwezo wa kuhifadhi maji. Pia ni rafiki kwa wadudu ambao wanasaidia uchakataji wa mbolea katika ardhi, na vile vile ni udongo ambao unastahimili kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Huo ni mtazamo wangu kutokana na maana ya afya ya udongo.
Mimi naitwa Mchina Jumanne, nipo Ng'anguli. Mimi kweli ni changamoto iliyokuwepo kwenye kilimo, nilishapima udongo, tukaambiwa udongo wetu tayari umeshachacha. Ukiwa umechacha, kuna mbolea ipo ambayo inarudisha inaitwa chokaa. Kweli tulifanya hivyo. Kwa hiyo sasa kweli udongo ulishachacha, na tulishauriwa na maafisa kilimo na mbegu gani ambayo inatakiwa kutumika. Kwa hiyo sasa mbegu inayotakiwa kutumika kwenye eneo letu ni DK 31, Pionea, alafu pundamilia, pia zote zinaendana kwenye mashamba yetu. Kwa hiyo sasa changamoto nyingine ni ardhi yetu ambayo imeshatoweka kabisa, haina oto wa asili ile. Ndio maana tumekuwa tunafundishwa vilimo hifadhi na kila kitu. Mimi ya kwangu ni hayo tu kwa leo.
Kwa majina naitwa Isa Hassani Mdachi, ni mkulima katika kijiji cha Unyagupi, kata ya Mungaa, wilaya ya Ikungi. Maana ya afya ya udongo ni kwamba ni udongo wenye virutubisho ambavyo vinasaidia ukuaji wa mmea, na vile vile udongo, afya ya udongo ni ule udongo wenye rutuba ambao una uwezo wa kuhifadhi maji. Pia ni rafiki kwa wadudu ambao wanasaidia uchakataji wa mbolea katika ardhi, na vile vile ni udongo ambao unastahimili kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Huo ni mtazamo wangu kutokana na maana ya afya ya udongo.
Charles.
Mm.
Moja kwa moja ni muda mwafaka kuweza kuzungumza na afisa kilimo dada yetu Monica Luinga, yeye sasa aweze kutuambia je, nini ambacho kinafaa zaidi katika mada yetu hii ya leo, lakini je, anatuambia nini?
Mm. Mm.
Ni muda wake na tutaungana naye hivi punde kabisa akiweza kutupitisha. Yeye ndio kasomea mambo haya, mimi na wewe na yule hatuko katika nani, lakini yeye anakuja kusawazisha. Sasa tumeungana naye hapa. Monica, habari za leo?
Ndio,
Ndiyo, habari za leo.
habari za leo ni salama kabisa.
Sawa, sisi wenzako tunajitambulisha mara zote hapa, na wewe ni wakati wako kuweza kujitambulisha na nafasi yako. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Monica Lwinga, mimi ni afisa kilimo, natokea halmashauri ya wilaya ya Singida.
Asante sana dada Monica Luinga kwa ushirikiano wako. Tunaposema afya Afya ya udongo tunamaanisha nini?
Asante. Tunaposema afya ya udongo huwa tunamaanisha kwamba ni ile hali ya udongo au uwezo wa udongo kuweza kupatia mmea vile viinilishe vyote vya muhimu kwa ajili ya mmea, kwa ajili ya ukuaji wa mmea sawasawa. Kwa hivyo udongo ukiwa na uwezo wa kupatia mmea vile viinilishe vyote vizuri, kwa maana virutubisho vyote kwa mmea, basi tunaweza tukautambua udongo kwamba una afya nzuri na una uwezo wa kuhimili pia mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sawa. Hiyo ndio afya ya udongo. Na nini kifanyike sasa ili tuupate hiyo afya ya udongo ndani ya kilimo chetu?
Asante. Ili tuweze kulinda au tuweze kupata afya ya udongo, ni lazima tuwe na zile mbinu sahihi ambazo zinaweza zikalinda udongo wetu kuendelea kuwa na afya. Na ili tuweze kulinda udongo wetu uendelee kuwa na afya, basi ni lazima tufuate zile kanuni bora za kilimo, ikiwepo pia ni kwa namna moja kanuni mojawapo ambayo tunasema ni lazima mkulima awe na kilimo cha mzunguko. Kilimo cha mzunguko ni kile kilimo ambacho tunasema kwamba mkulima kila baada ya misimu miwili au mitatu au msimu mmoja, mkulima anakuwa anabadilisha aina ya zao ambalo analipanda kwenye hiyo shamba lake. Kwa hivyo mwaka huu akipanda zao fulani, basi mwakani tunatamani abadilishe zao ili kuruhusu ule udongo kuendelea kuwepo na virutubisho ambavyo vinaweza vikapatikana kwa wakati wote, tofauti na mkulima pale ambapo atakuwa analima zao moja tu kwenye shamba lake. Maanake baadhi ya virutubisho vinaweza vikakosekana kwenye huo udongo, na baadhi ya virutubisho vikikosekana, basi tunaweza tukasema kwamba huo udongo utakuwa hauna afya. Hiyo ni njia moja, lakini pia tunamshauri mkulima aweze kutumia mbolea za asili, aweze kutumia mbolea zinazotokana na vinyesi vya wanyama, lakini pia aweze kutumia mbolea zinazotokana na mabaki ya mimea na mbolea zote ambazo zinaweza zikatokana na mabaki ya wanyama. Kwa hivyo akitumia mbolea kama hizi huwa zinasaidia kurutubisha kwenye udongo, kwa maana ya kuongeza wale wadudu ambao wanasaidia kwenye kumeng'enya baadhi ya mimea ambao wanaachia virutubisho ambavyo vinakuwepo kwenye udongo. Kwa hivyo mkulima akitumia hizi mbolea basi huwa zinasaidia na zinarudisha afya ya udongo kwa ajili ya kusaidia mimea yetu kukua vizuri. Lakini mbinu nyingine tunasema kwamba kwenye kulima, wakulima wengine ni wafugaji, basi huwa tunashauri wafugaji wasiweze kufuga eneo moja au kulisha eneo moja kwa muda mrefu. Mkulima anatakiwa eneo moja asiweze au anabadilisha maeneo ya kufugia mifugo yake ili kuondoa mmomonyoko wa udongo, ili kuzuia baadhi ya virutubisho kukosekana. Maanake mnyama au mifugo ikila sehemu moja, maanake hiyo sehemu itakuwa inapelekea kuwa hatari kwa ajili ya kukosa baadhi ya virutubisho, maana wanyama wengi maanake huwa wanapelekea mmomonyoko wa udongo kwenye ardhi. Lakini pia njia nyingine tunasema wakati mwingine mkulima anatakiwa pia kulipumzisha shamba. Mkulima anaweza akawa labda na heka 2, 3, 4, 5, lakini unaweza kukuta analima shamba moja kwa misimu yote, mashamba mengine anayaacha. Kwa hivyo tunapendekeza kwa ajili ya kulinda afya ya udongo, basi mkulima anatakiwa wakati mwingine aweze kupumzisha shamba kwa muda, ili akipumzisha shamba kwa muda, lile shamba linapata muda wa kurudia, wa kujirudia, yani kujitengenezea vile virutubisho tena ambavyo vinarudi kwenye udongo kwa ule muda ambao atakuwa amelipumzisha, na akirudia tena kuja kuanza kulilima, basi vinakuwa na uwezo wa kutoa vile virutubisho sahihi au vya muhimu kwa ajili ya mmea. Kwa hivyo pia tunashauri wakulima tuwe tunapumzisha mashamba yetu pale ambapo mkulima ana maeneo mengi ya kulima. Lakini pia njia nyingine kwa ajili ya kulinda afya ya udongo, tunaweza tukasema kwamba mkulima tunatakiwa tutumie yale mazao ambayo huwa yanafunika udongo, tunayaita yale mazao ya cover crops, mazao ya mikunde, ambayo haya mazao yanatusaidia kwenye uchakataji wa udongo. Mara nyingi yanasaidia kumeng'enya udongo, yanasaidia kuvunjavunja udongo, yanasaidia kuachia wingi wa virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye hii mikunde ambavyo vinaingia pia kwenye udongo kama vya nitrogen, ambavyo hivi vinasaidia kwenye ukuaji wa mimea kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo wakulima lazima tutumie mazao ya mikunde, na mazao ya mikunde nayoongelea hapa ni kama mbaazi, tunaongelea hizi kunde tunazokula, tunaongelea pia maharage. Tukitumia haya mazao huwa yanasaidia sana kwenye kurutubisha udongo na udongo unakuwa na afya.
Lakini pia njia nyingine ambayo naweza nikaiongelea ni kwenye utumiaji wa matandazo. Matandazo ambayo tunaweza tukayatumia, manyasi yale ambayo yamekauka, mara nyingi huwa tunashauri kwamba wakulima tuweze kutumia hasa kwenye kilimo cha mazao ya mboga mboga. Kama kwenye kilimo cha mazao ya mboga mboga, sasa tukitumia haya matandazo huwa yanatusaidia kwenye kuhifadhi unyevunyevu, na udongo ukiwa na unyevunyevu wa kutosha, maanake tunaruhusu hata wale wadudu ambao ndio wanasaidia kwenye kumeng'enya vile vidudu vingine ambavyo vinapatikana kwenye udongo, kwa mfano kama uwepo wa bakteria, uwepo wa wale fangasi rafiki kwenye udongo, uwepo wa minyoo, vyote hivi vinasaidia na vinaweza vikapatikana kwenye udongo kama kuna unyevunyevu wa kutosha. Kwa hivyo tukitumia hizi njia zote hizi ambazo nimeweza kuzisema hapa, basi mkulima ana uwezo wa kuhakikisha kwamba udongo wake unakuwa na afya, kwa maana unakuwa na virutubisho vya kutosha kwa ajili ya kusaidia kwenye ukuaji wa mimea.
Haya bwana, huyo ni Monica na somo litakuwa limeingia sehemu yake, lakini swali langu la mwisho kabisa, kwa unafanya vizuri sana ndani ya sehemu ambayo unaisimamia. Vipi sasa unavyoona wakulima wetu wa mkoa wa Singida na sehemu nyingine, hasa mkoa wa Singida ambaye upo, wanafanya hayo kwa maana ya kufuatilia afya ya udongo na kuweza kuona namna gani wananufaika na ardhi yao?
Asante ndugu mtangazaji. Ndio, kuna baadhi ya wakulima ambao wanafuata na wanafanya hizi mbinu bora za kilimo, kwa maana ya kuzitumia hizi mbinu zote ambazo tunazisema. Na kwa wakati mwingine sasa hivi kwa mkakati wa serikali tunajua kwamba kila halmashauri walau wana vifaa kwa ajili ya kupima afya ya udongo. Kwa hivyo na hata kwenye halmashauri tuna hichi kifaa cha kupimia afya ya udongo. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wakulima ambao wana mwamko wa kupima udongo wao. Kwa hivyo kila kata angalau kuna maafisa ugani. Kwa hiyo unakuta maafisa ugani wanachukua zile sampuli za udongo kutoka kwenye wakulima ambao wana mwamko wanapata majibu yao, maana udongo ukishaletwa kwenye maabara basi unapimwa, na baada ya kupimwa basi mkulima anapata majibu yake, na baada ya kupata majibu yake anatumia hayo majibu namna ambavyo anaelekezwa na afisa ugani, na akifuata ule ushauri unakuta anaona matokeo. Kwa hivyo wakulima wana mwamko. Kuna baadhi ya wakulima ambao wana mwamko ambao wanatumia mbinu bora kwa ajili ya kuhifadhi udongo wao, na kila mtu sasa hivi anaendelea kujua nini maana ya afya ya udongo na ili autunze vizuri udongo wake kwa ajili ya uzalishaji kila mwaka. Kwa hivyo kuna mwamko wa wakulima kwenye masuala ya utunzaji wa afya ya udongo na mbinu bora katika utunzaji wa afya ya udongo.
Sawa, Monica, sisi tukushukuru sana kwa muda wako, lakini kwa elimu ambayo umeweza kuitoa. Asante sana.
Asante sana.
Haya bwana Charles.
Sawa, sisi tuseme tu asante kwa leo, kwa wote ambao wamesikiliza kipindi hiki ambacho kwa kinaangazia mada yetu wiki hii tukizungumzia kuhusiana na afya ya udongo. Amezungumza vizuri Monica, tulimsikia pia Thomas kutoka Kingu kwamba wakulima wanafanya vizuri na afisa kilimo wao ambao wanapeleka udongo, wanapima, wanaelezwa bwana, hapa watakiwa upande zao hili ama upande zao hili. Kwa hiyo bado tunahimiza wakulima kuhakikisha kwamba mnawaita maafisa ugani kwa ajili ya kuweza kuwapimia mashamba yenu ili mambo yaweze kwenda kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo pia ni la msingi kufanya hivyo. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la msingi kabisa la kuzingatia na kufanya ni kuhakikisha kwamba tunalima kilimo cha ekolojia. Sawa.
Sawa. Nilikuwa nataka hapo sasa na hiyo ilikuwa sawa tu.
Okay. Asanteni sana kwa wote ambao tumetusikiliza. Lakini usisahau kubipu namba 07 84 10 57.
8
Bip namba hiyo utapigiwa, ni bure kabisa. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Asante sana na kwaherini kwa wote ambao umetusikiliza.